Na mtazamaji wa TBC, hivyo ndivyo ambavyo Florence Mavindi amehitimisha awamu ya kwanza ya taarifa ya habari kwenye kipindi hiki cha Jambo Tanzania. Nilikuahidi awali kwamba kwenye mahojiano kwa leo, mada tulionayo ni mchango wa washirika wa maendeleo kumradhi, mchango wa washirika wa maendeleo hapa Tanzania, na leo tunazungumza juu ya taasisi ya USAID hapa Tanzania. Ili kuyazungumza mengi na mchango wake kwa maendeleo hapa Tanzania, nina bahati asubuhi hii kuwa na mkurugenzi mkazi wa USAID Tanzania. Huyu ni ndugu Andy Karas, ambaye tutazungumza mambo mengi juu ya kile ambacho wao wanakitekeleza hapa Tanzania. Karas, karibu sana.
Asante sana ndugu, nashukuru sana kwa fursa ya kuwa pamoja.
Umeamka salama?
Nimeamka salama sana mapema, lakini niko imara.
Uko vizuri?
Asante, niko vizuri sana, nashukuru.
Sawa sawa. Pengine mkurugenzi, mtazamaji angependa kufahamu kwamba okay, tuanze na wewe. Wewe ni nani hasa na uzoefu wako kwenye nchi hizi za Afrika, hasa Afrika Mashariki?
Asante tena ndugu, nashukuru sana kwa fursa ya kuwa pamoja leo na wasikilizaji pia. Ni shukrani sana. Mimi kwa jina ulivyosema naitwa Andrew Karas na mkurugenzi wa USAID hapa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, na nilifika hapa miezi miwili iliyopita, ilikuwa mwanzo wa mwezi wa 8. Kwa hivyo nina miezi miwili tu hapa nchini.
Aha. Aha.
Nipo hapa pamoja na familia na mama watoto, alafu mabinti wawili, ndio tuko pamoja nyumbani na tunafurahi tena tele kwa hapa Tanzania kwa ujumla.
Aha. Aha.
Na nimefanya kazi kwa USAID tangu ilikuwa mwaka wa 2000 ndio nilianza, na kabla ya hapo pia nilikuwa nafanya kazi ya maendeleo, lakini na mashirika mbalimbali sana sana hapa Afrika kwenye nchi mbalimbali.
Aha. Aha.
Ndio.
Ni nchi gani ambazo umewahi kufanya kazi?
Mimi nilifika Afrika ilikuwa mara ya kwanza mwaka wa 83, ndugu yangu, nikiwa kijana, na mimi nilikuwa nasomea kule kwa chuo cha Nairobi.
Ha.
Ilikuwa masomo ya kubadilishana kidogo Marekani, alafu nilifika chuo cha Nairobi nikasoma kama nusu mwaka, mwaka wa 83 kitambo. Alafu nikarudia tena, nilikuwa nafanya kazi na shirika la Peace Corps, pia ni shirika la Kimarekani, wale vijana na wazee tunajitolea kusaidia vijijini. Na mimi wakati huo pia nilikuwa Kenya, lakini mpakani karibu na Tanzania, karibu na mpaka wa Taveta. Ndio nilikuwa naishi kule sehemu Kenya inaitwa Taita Milimani, nikishughulikia kazi ya maendeleo. Nilikuwa naishi kijijini kabisa na wenyeji, hasa tulikuwa nahudumia wamama wakulima na kuwasaidia kwa miradi mbalimbali ya kuongeza mapato. Hata kwa vile nilikuwa karibu na mpaka hapa, hata kipindi cha nafikiri kilikuwa naitwa Radio Tanzania Dar es Salaam wakati ule, ndio nilikuwa nashika hata nyimbo zinaingia za zisizopendwa, nakumbuka vizuri nikisikia muziki.
Dar es Salaam. Eh. Kama wimbo gani unaukumbuka?
Oh, mimi nakumbuka sana kama Remmy Ongala huyu sura mbaya sijui kwa mwita, alafu Baraka Mwishe shida shida, nakumbuka DDC Milimani, Les Wanyika, ndio nilikuwa nazipenda sana.
Aha. Ehe.
Kwa hivyo kipindi chenu leo ni raha, kwani nimefikia na nilikuwa nasikiliza kwa ndio kabisa,
Sawa sawa. Sawa sawa. Ulisikiliza Radio Tanzania na leo uko ndani ya Radio Tanzania pia baadaye. Haya, umesema ulikuwa umefika kwenye nchi mbalimbali za Afrika.
ndio
Tanzania uliwahi kuisikia kwa maana ya maendeleo yake kwa miaka hiyo na hata sasa hivi pengine?
kabisa. Asante ndugu, ni swali la maana sana, kwa sababu kweli wakati nilikuwa nasoma huko chuo cha Nairobi, hata kule kwetu Marekani, nilikuwa nasoma sana masomo ya Kiafrika, hasa mambo ya Afrika Mashariki na uongozi wa Jomo Kenyatta kule Kenya, na bila shaka baba wa taifa Mwalimu Nyerere hapa Tanzania. Kwa hivyo nilipata kusoma vitabu vyake na kuelewa msimamo wake kiuchumi, kiongozi, ungano, umoja, upendo, ujamaa. Haya maswali yote nilipata kusoma na nimefurahi, maana sasa nimeona kwa macho, yani vile mwalimu alikuwa anaongeza na kuhimiza watu upande wa muungano, maendeleo, nimeona kweli alikuwa anaongea mambo ya busara na nimeona watu wakitekeleza hapa.
Aha. Mm.
Kwa hivyo nashukuru.
Mm.
Ndio.
Serikali ya Tanzania ya sasa hivi inajikita katika kuhakikisha uchumi wa nchi unapiga hatua vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Na wewe ukiwa miongoni mwa ambao mnashirikiana kwa USAID pamoja na serikali ya Tanzania, unaonaje jinsi serikali inavyofanya kazi?
Ndio. Ndio. Ndio, nafikiri serikali zetu, kwani tumekuwa na urafiki unavyojua tangu miaka na miaka, kwani nakumbuka wakati Rais baba wa taifa Mwalimu Nyerere alifanya ziara yake ya kufika kule Marekani.
Marekani?
Ilikuwa kitambo, wakati rais wetu alikuwa John F. Kennedy, na mwalimu nakumbuka alikaribishwa tena vizuri sana kwa ile nyumba yetu ya nyeupe, na waliongea.
Kennedy.
Kwa hivyo tangu hapo miaka na miaka Watanzania wamefika kwetu na sisi tumewafikia hapa. Kwa hivyo ule urafiki ni kusema tuko na msingi wa maana hadi leo tuna mawasiliano mazuri sana. Kwa hivyo kimaendeleo, kwa mfano mimi nimeshukuru sana kwa kupata fursa ya kuongea na mawaziri mbalimbali hapa tangu nifike miezi miwili iliyopita. Nashukuru sana upande wa sekta za kilimo, elimu, afya, utawala bora, mazingira. Nimekutana na viongozi mawaziri wote na ni shukurani sana kuona kwamba tunashirikiana, tuna mawasiliano mema baina yetu na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi pamoja kwa vipaumbele vya wananchi wa Tanzania na kufuatana na mipango mikakati ya sekta hizo zote. Ndio.
Na turudi sasa kwenye taasisi hii ya USAID.
Ndio.
Mtazamaji angependa kufahamu hasa tukisema USAID tunamaanisha nini? Ni nini hasa?
Ndio. Asante ndugu yangu. Na taasisi ya USAID hasa ni taasisi ya maendeleo. Kwa hivyo kwa mfano hapa kwa ubalozi wa Kimarekani hapa Dar es Salaam ama Tanzania tuseme kwa jumla, tuna idara mbalimbali na sisi idara yetu ni USAID na kazi yetu, lengo letu hasa ni maendeleo, ndio tunashughulikia. Kuna wengine wanashughulikia masuala tofauti tofauti, lakini sisi nia yetu ni kusukuma maendeleo na tupo watu karibu 200 na asilimia kubwa ni Watanzania, ni wenyeji. Na hii ni kawaida ubalozini, hata kote kwa ubalozi wa Kimarekani tuna bahati na tena tunafaidika sana, kwani tunafanya kazi kila siku na wenyeji ambao wanatuelekeza, wanatusaidia kwa kuelewa kwa kindani. Maana mtu kama mimi nakuja mgeni mpaka nisikilize kwa makini nielewe mila, historia, utamaduni, haya yote muhimu mno. Kwa hivyo basi nashukuru sana, niko na wandugu na wadada wa Tanzania ofisini huko ubalozini ambao wanaelekeza na wa Amerika na wa nchi mbalimbali, tupo pamoja tukiwa na fuata ile msimamo wa baba wa taifa wa umoja, ndio, na upendo muhimu.
Umoja. Sawa sawa.
Ndio.
Maeneo gani ambayo USAID inashughulika nayo?
Ndio.
Pengine ni kilimo, maeneo gani ambayo hasa mnasimamia?
Ndio, asante ndugu. Kweli kwa nilivyosema ni maendeleo kwa ujumla, lakini tuna miradi tuseme tuna sekta kama nne ambayo tunafuatilia kwa makini zaidi, tunatia mkwazo. Ningesema sekta ya kwanza kwa kiwango cha hela, kwa mfano msaada, ni afya.
Sawa.
Kwa hivyo tunashughulikia sana, ikiwa ni mambo ya malaria, ikiwa ni mambo ya ukimwi, ikiwa ni lishe, upangaji wa uzazi, afya wa mama na watoto, ndio tunazingatia sana kwenye mikoani, kule wilayani na vijijini, kwenye vituo vya afya, hospitalini na kadhalika. Halafu pili ni uchumi kwa ujumla, lakini nikisema uchumi sana sana tunaingia hapa kwa kilimo, kwa sababu watu ndio wapo hapa kwa kilimo, asilimia kubwa zaidi ya 70 nadhani ni wanahusika na mambo ya kilimo, ndio sekta ya pili. Pia hapo kuna nishati hapo ndani, umeme, kwani muhimu sana. Halafu ya tatu ni elimu, tunashirikia sana, tunazingatia shule za msingi. Halafu mwishowe sana sana ni utawala bora, na hasa hapo ni demokrasia, na mwalimu alivyosema, ukitaka kweli maendeleo endelevu, ushirikiaji wa wananchi ndio muhimu. Kwa hivyo ni kusema tunashirikiana sana wananchi, serikali wilayani, mikoani na Dodoma, Dar es Salaam, ndio yote tuko na wajibu wetu, tukiwa pamoja ndio kazi inaenda vizuri.
Umefika Tanzania una miezi miwili tu kama wanavyosema.
Na miezi miwili ndugu.
Umekwisha fika mkoa mwingine wote zaidi ya Dar es Salaam?
Ndio kabisa, na nimefika Dodoma, nilikaribishwa vizuri mno, nilishukuru sana, nikafika huko. Tulikuwa na mikutano, nikachukua fursa ya kukutana na viongozi hapa. Ilikuwa heshima sana, na tulikuwa na mikutano na mazungumzo ya maana sana Dodoma na Dar es Salaam. Kitambo awali wakati nilikuja kama kijana, nilipata nafasi kutoka Kenya, nikafika Moshi, nikafika Arusha, Arusha, Moshi, Bagamoyo, lakini ilikuwa kitambo Tanga, kwani nilivuka mpaka hapa Lungalunga Tanga, nikaingia Tanga napapenda vile vile.
Bagamoyo.
Kwa hivyo basi sasa na hamu sana kurudia kule mikoani nione mabadiliko, mambo yameendelea namna gani, na nifikia kwa kila mkoa, nitafurahi sana, kwani kazi yetu ni kule nje, kule shambani, tuone yani ile msaada wetu, miradi yetu ikiwa imefikia huyu mwanafunzi ambaye anasoma shuleni amepata vitabu, huyu mkulima kule Wapi Kagera ikiwa imepata mbegu na mbolea na kadhalika. Tunataka kufuatilia kuona msaada wa watu wa wananchi wa Amerika imefikia pembeni kote hapa nchini Tanzania. Ndio lengo letu hasa, ndugu.
Safi kabisa. Naam, mtazamaji unayemtazama hivi sasa ni mkurugenzi wa taasisi ya USAID hapa Tanzania, Ann Karas, na tukizungumza mengi hasa yanayotendeka kutoka katika taasisi hii ambaye ni mshirika wa maendeleo kama ulivyosikia utangulizi mkubwa kabisa kutoka kwake kwa namna ambavyo inashikana mkono na serikali kuhakikisha wewe Mtanzania unafaidika na unapiga hatua katika maendeleo na taifa kwa ujumla. Kwenye masuala ya maendeleo, rushwa ni adui.
Ndio. Ndio.
Rushwa ni adui ambaye anarudisha nyuma maendeleo, na serikali ya awamu ya tano imekuwa ikipiga vita rushwa kwa kiwango kikubwa.
Ndio. Ndio.
Hilo wewe ukiwa kama mtu ambaye unashughulika na maendeleo, unaonaje juhudi hizi za kupambana na rushwa?
Ndio. Nadhani ni muhimu tena sana, sio Tanzania tu lakini nchi yote, hata Marekani hapa hata wapi, yani kazi zingine kwenye sekta zingine bila msimamo mzuri, bila utawala bora, kazi zingine hazitaendelea. Kwa hivyo naona ni muhimu sana kutia mkwazo, yani kwamba mambo yawe wazi, kuna wajibikaji, kuna kushirikisha watu wote, mambo yawe wazi, kila mtu ako na jukumu lake. Maana bila hivyo hata vitabu vya shule havitaenda, madawa hayatafika kule vituani. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na mfumo wazi, wajibikaji ndio muhimu sana.
Kwa sasa hivi Tanzania ina mkakati wa kufikisha umeme vijijini kupitia mradi wake unaitwa REA.
Ndio, ndio, ndio,
Na uwepo wa umeme, uchumi kutakuwa na viwanda, hili Tanzania viwanda.
ndio
Hili pia unalitazamaje?
kabisa. Tunaona kama umeme ama tuseme nishati ndio msingi, ndio gurudumu la maendeleo, ikiwa nimetamka sawa.
Sawa sawa. Vizuri kabisa.
Basi kwa hivyo mambo ya umeme, nishati ni muhimu, na tunazingatia upande tofauti tofauti kwa USAID. Tunashughulikia kwenye hiyo sekta kwa sababu tunajua ni muhimu kwa kupanua na kuinua hali kwa uchumi. Kwa hivyo sio tu mafuta ama umeme, lakini hata nishati mbadala. Kwa mfano ikiwa ni upepo ama ikiwa ni maji ama ikiwa ni nini, tutafute kila njia ya kuhakikisha kwamba kuna umeme ama kuna nishati ya kutosha kuendeleza uchumi na maendeleo kwa ujumla. Kwa hivyo tunashughulikia kabisa.
Asante sana. Mtazamaji, dakika moja mbili kutoka sasa Florence Mavindi atakuwa hapa kwa ajili ya kukusomea habari za michezo, na tutarejea tena sisi kuzungumza mambo mengi zaidi mara baada ya Florence kuhitimisha habari hizo za michezo. Mkurugenzi, unajifunza nini kutokana na ushirikiano wa Watanzania kuwa wamoja?
Ndio. Umetaja jina hapa, yani neno moja, umoja, kitu ambacho kinanifurahisha sana. Vile nimesema wakati kwa mwanafunzi nasoma Tanzania, mwalimu mmoja, muungano. Tangu nimefika, ingawaje tu miezi miwili, nimeona kwa kweli watu wana umoja, wana heshima, wana ule utu, nafikiri tunaita utu, na ni kweli, na imenifurahisha sana. Hata lugha ya taifa vile tunaongea inanifurahisha kwamba watu wote hata kiwa wapi wanaelewa lugha ya taifa, inaunganisha watu kuwa na umoja. Mimi nimefanya kwenye nchi mbalimbali, Rwanda, Kenya, Burundi vile vile, hata Djibouti. Nimeona ikiwa kuna umoja ama ikiwa tunakosa umoja, matokeo yanakuwa namna gani. Kwa hivyo kitu kimenifurahisha sana kulingana na desturi na historia ya Tanzania ni ule umoja, muungano. Mimi ni Mtanzania kwanza, mambo mengine yanafuatia, lakini naona ni na manufaa sana na wasifu sana kwa ule umoja ambaye imenifurahisha kwa kweli nikiwa hapa.
Tanzania ya sasa inasema hapa kazi tu.
Ndio.
USAID ninyi mnasemaje?
Ni kweli kabisa. Tunasema mtu asiwachwe nyuma. Ama mimi kwa maoni yangu ningesema vile, nafikiri miradi yetu inafuatana vile. Tunataka hata ikiwa ni mama, ikiwa ni mnyonge, ikiwa ni nani, msichana anasoma shuleni, mtu yote hata ikiwa na pesa, ikiwa hana pesa, maendeleo ni ya kila mtu, ni ya kila mtu. Mtu akiwa mbali, akiwa kijijini, hana umeme, hana maji, anatembea mbali kuchotea maji, Mtu yote asisaulika, asiwachwe nyuma. Nafikiri ni msemo mmoja ningetoa, na kufuatana na miradi yetu ndio tunahakikisha mtu yote afikia, kila mtu, maendeleo ni ya wote.
Naam, pengine toka umefika Tanzania na juhudi ambazo USAID imekuwa ikizifanya, unaona kwamba ile tafsiri ya hii miradi ambayo unaizungumza inafika kwa walengwa?
Ndio, ndio, ndio. Asante ndugu, na kweli sijapata nafasi mimi mwenyewe kwa vile nimekuwa hapa muda mfupi, lakini kutokana na mashauri na viongozi wakilishi wa serikali ya Tanzania, viongozi wa wakulima, vijana, maana nimekutana na taasisi mbalimbali, mashirika mbalimbali, na vile nasikia, vile nimesoma, ni kwamba kazi inaendelea. Bila shaka kuna kazi nyingine ya kutimiza kuhakikisha, ikiwa ni kilimo, wakulima wote wanapata, ikiwa ni mbegu, ikiwa ni mbolea, ikiwa ni nini, madawa lazima ifikie watu wasikose na mambo kama hayo. Kwa hivyo kazi ipo, lakini naona kwamba tunasonga mbele, mambo yanaenda mbele tukiwa pamoja. Kwa hivyo na matumaini tena, naona kwamba tuko kwa kufaulu pamoja pamoja. Ndio,
Leo hii ukikutana na Rais wa Tanzania Dr.
ndio, ndio.
Magufuli utamweleza nini?
Mimi ningesema kwamba kweli umoja, yani vile imekuwa wito wa serikali ya Tanzania tangu na miaka umoja, muungano na usawa, watu wote wapate huduma, ikiwa ni elimu, ikiwa ni ya afya, ikiwa ni nini, tuwe tunafikiria kila mtu kimaendeleo, na kwamba tupo pamoja kama sisi wa USAID, kwani hapa kama wageni miliki, yani serikali, wananchi, viongozi ndio driver, sisi abiria tunaunga mkono. Na hii neno la miliki nadhani ni muhimu, yani tukifuata mipango mikakati ya serikali na vipaumbele vya wananchi, tukifanya vile tutakuwa tunafaulu, maana tunaunga mkono wa wenyeji ambao wamejua, kwani wanaishi hapa, wana ujuzi. Ndio,
Safi kabisa. Naam, wahusika wa michezo watakuwa hapa muda si mrefu kwa ajili ya kukupasha hayo, wakati sisi tukiwa tunapata kupumzika baada ya muda mchache. Tukiangazia kidogo miradi kabla ya kujikita baadaye kuelezea kwa muda.
ndio,
Uligusia kwamba pamoja na miradi mingine mnaangalia pia masuala ya kilimo, afya.
ndio, ndio,
Pengine kwenye afya ni yapi ambayo mnafanya? Mnatoa pesa kwenye miradi, mnaleta vifaa ama mnasaidiaje kwenye swala la afya?
ndio. Asante sana ndugu. Yaani tunasaidia kwa upande tofauti tofauti. Kwenye sekta ya afya kwa mfano, tunasaidia upande wa lishe, tunasaidia pia upangaji wa uzazi vile vile, mambo ya malaria. Kwa hivyo kwa mfano chandarua tunapeana. Kwa hivyo wakati mwingine ni vifaa, wakati mwingine ni utaalam. Kwa hivyo ni mchanganyiko. Tuna wataalam ambao wanashauriana na wataalam wa Tanzania, tukipeana ujuzi, tukisaidiana kiutaalam, halafu pia upande wa vifaa kama mfano mbegu ama ni mbolea ama vifaa vingine pia tunasaidiana nazo. Kwa hivyo ni mchanganyiko wa kusaidia, halafu pia tunapitia kwa mashirika ama tunashauriana na serikali bila shaka hapo na wizara kuhakikisha kwamba tunasonga pamoja.
Asante sana.
Ndio.
Andy Karas ni mkurugenzi mkazi wa taasisi ya USAID hapa Tanzania, na yeye ni kijana wa zamani. Amesema enzi akiwa Kenya mpakani kule alikuwa akisikiliza Radio Tanzania na alikuwa akisikiliza hata miziki ya zamani. Basi mimi nataka nimpe zawadi. Hebu fuatilia burudani hii kutoka kwa baba ya muziki wana Msondo Ngoma, zamani wakiitwa Otu Jazz Band, na burudani ifuatayo wakati Andy akipata kumeza mate hapa studio.
Mazingira, na tunashirikiana sana na wizara pia ya utalii na mazingira muhimu, na tuna miradi mbalimbali hapa kwa kusaidia kwa kuhifadhi mazingira. Kilimo tumetaja, kwani ni kama msingi wa uchumi kwa kweli ni kilimo. Hata baba wa taifa alisema vile, ni tunasemaje Kiswahili ni uti wa mgongo, uti wa mgongo nadhani.
Uti wa mgongo.
Basi ndio kilimo. Kwa hivyo tunazingatia sana mambo ya kilimo, hasa tukifanya na mashirika mbalimbali. Tunapenda sana kusaidiana na mashirika, kwani tukisaidiana na mashirika Nao wanaweza kuhudumia wanachama wao. Tunasaidia wengi kwa ujumla. Kwa hivyo sana sana tukifanya kazi ni kupitia kwa vikundi vya watu hasa tuseme, tukishauriana wakati wote na serikali na wizara ambayo inahusika. Halafu pia tukaongea kidogo mambo ya demokrasia, utawala bora na umuhimu tulivyoongea ya mfumo wazi, yani na vile serikali inahimiza uwajibikaji na mambo yawe wazi tuhakikishe. Kwa hivyo kwa ujumla nadhani ndio haya tunafanya ndugu.
Asante sana. Naona sasa watu wanaoshughulika na michezo wako tayari na nimwalike Florence Mavindi katika wasaa huu wa michezo. Florence, tuna bahati ya kuwa na mkurugenzi mkazi wa USAID leo, Andy Karas, tukizungumza juu ya mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Karibu katika michezo. Asante sana Florence Mavindi. Mtazamaji, tunachozungumza katika awamu hii ya mahojiano ni mchango wa taasisi ya USAID hapa Tanzania katika gurudumu hili la maendeleo, na ninaye hapa mkurugenzi mkazi wa taasisi hiyo hapa Tanzania, Andy Karas. Ulikuwa ukielezea kuhusu miradi mbalimbali, lakini miradi hii inahitaji mshikamano, inahitaji nguvu, na Tanzania na duniani kwa ujumla vijana ndio wenye nguvu na ndio wengi.
Ndio. Ndio.
Unazungumziaje mchango wa vijana katika kufanikisha maendeleo?
Ndio. Asante sana ndugu, nafikiri ni kazi ya vijana ama umuhimu tuseme wa vijana kweli tunatia mkwazo sana, kwani vijana ndio asilimia kubwa wa wananchi duniani na hasa hapa Tanzania vile vile. Kwa hivyo lazima tuwafikiria, tuwaunga mkono kwa kila upande, ikiwe ni biashara, ikiwe ni elimu, ikiwe ni nini, tuwe tunaunga mkono, kwana vile vile hata mwalimu nafikiri alisema hawa ndio taifa ya kesho, na najua vijana wanasisitiza sisi si ati tu wa kesho, hata leo, na mimi nimeamini vile kabisa.
Leo.
Kwa hivyo kwa miradi yetu ya USAID tunazingatia sana vijana. Nafikiri watu wengine pengine wamesikia kuna miradi wa YALI, wakati vijana wa Tanzania wanatoka hapa wanaenda kule Marekani, wanaendelea na masomo, wanaishi hata na familia huko, wanapata ujuzi, wanarudi na kusaidiana, ikiwa ni serikali, mashirika mbalimbali. Tuna miradi mbalimbali ya vyuo vikuu kule Marekani na tuna miradi maalum ya kusaidiana na vijana hapa, kwa hivyo ni muhimu. Halafu mbali na vijana, ikiwa ungeniruhusu ningeongea pia umuhimu wa mama na wasichana vile vile.
Karibu.
Tunajua, nafikiri ni mwalimu wa Baba Taifa, najua tarehe 14 ndio tunamkumbuka kumbukumbu kabisa rasmi. Baba Taifa nafikiri alisema ukielimisha mama umeelimisha jamii nzima, na tunaamini kabisa vile.
Jamii nzima.
Kwa hivyo tunahakikisha kwa miradi yetu yote, ikiwa ni elimu, wasichana tuwe tunazingatia, ikiwa ni wakulima, wamama wawe pale, kwani tunajua tukiwasaidia nao watatusaidia kwa kujenga nchi kabisa. Ni msingi muhimu sana. Asante. Vijana, wamama, wasichana tuwasaidia. Hata mimi ni baba wa wasichana wawili, kwa hivyo naamini hata kwa kiroho kwamba tukiwasaidia mambo yataenda mbali sana, kwa amani, uchumi, kila kitu.
Asante. Safi kabisa.
Ndio,
Na vipi kuhusu kilimo, Feed the Future hii ya Marekani?
ndio,
Watanzania wanaweza kujifunza kitu gani kwenye kilimo na lishe hapo?
ndio, ndio. Asante sana. Yani umetaja Feed the Future ni mpango mmoja maalum wa upande wa kilimo wa USAID, na tunajaribu kwa ujumla tuseme lengo ni kuongeza mazao, kusaidia na lishe nyumbani, lakini hata mbali na kujitegemea kwa mambo ya chakula ni kuweza kuuza kama mboga mboga hata na matunda na mambo mengine, na hasa tuna mpango hapa, tuna miradi inaitwa mboga mboga na matunda kwa mfano. Kwa hivyo tunajaribu kusaidia wakulima kwa kuweza kujitegemea nyumbani, kulisha watoto na kadhalika, na pia upande mwingine wawe na mazao ya kuuza, kuongeza mapato, kwani kilimo ni biashara. Watu wengi wanafikiria kilimo ni kuenda kule na jembe na kulima lima, kupalilia na nini, lakini mwishowe ni biashara. Na watu wanakaa kwa mashamba, lazima tuwasaidie wafikiria kibiashara vile vile na mapato. Ndio tunasaidia kwa ujumla, matumizi ya nyumbani, mahitaji ya nyumbani na pia biashara, ndio kwa ujumla Feed the Future. Na tunaona kwamba haya yote inategemea kama vifaa, Kama mbegu, kwani kuna mbegu na tunasaidiana na taasisi za utafiti hapa kwa kusaidiana kwa teknolojia na sayansi, tuona tuweze kufanya nini kwa kutoa mbegu ambayo ina mazao zaidi, tukiongeza mbolea kwa kuhifadhi lakini mazingira hapo, tukipanda na miti hapo katikati na kadhalika, tunaweza kuongeza mazao kwa kiwango gani? Ndio lengo kwa ujumla.
Okay.
Ndio.
Naam, pengine tukimalizia mazungumzo yetu, nini sasa ujumbe wako kwa Watanzania na wale wote ambao wanakutazama hivi sasa?
Ndio. Asante, asante sana ndugu. Kwa niaba ya USAID, kwanza ningesema ni shukurani sana kwa fursa umenipa kuongea kwa niaba ya wenzangu wote wa USAID Tanzania ambao tunafanya pamoja, na tena ni shukurani na heshima kubwa kufanya kazi kwenye nchi ya Tanzania, kwani ni nchi nimetamani mimi kibinafsi kukaa na kufanya kazi tangu nisome mambo ya Tanzania na historia yake.
Karibu sana.
Kwa hivyo ni shukurani vile vile kwa watu wote wakarimu ambao wamenikaribisha mno na utu kabisa. Na ningesema kwamba tuko pamoja nanyi, maendeleo ni ya kila mtu. Tumetia mkwazo kwa vijana hasa, wamama hasa, na wote tuwafikia mahali ulipo, hata ikiwa ni pembeni wapi, kaskazini, ikiwa ni kusini, mashariki na magharibi, tuwafikia na kazi zetu, tuwe pamoja, kwani Tanzania nchi ya muungano. Baba wa taifa msimamo wake tunamkumbuka hivi karibuni 14 tarehe. Basi tuendelee na umoja, mjue kwamba Wamarekani, watu wa Amerika wako pamoja nanyi, tunaunga mkono kulingana na vipaumbele vyenu, tunawasikiliza kwa makini, tuwe pamoja, tukiwa pamoja tutaenda mbali.
Asante sana. Huyu anaitwa Andy Karas, ni mkurugenzi mkazi wa USAID hapa Tanzania, na hayo ndio ambayo nimebahatika kuweza kuzungumza naye. Bila shaka umefaidika na kufahamu vizuri jinsi ambavyo taasisi hii inashikana mkono na serikali kuhakikisha gurudumu la maendeleo linasonga mbele, hasa wakati huu wa Tanzania ya viwanda kuelekea nchi yenye uchumi wa kati. Kwa sasa ni mwalike Florence Mavindi katika mapitio ya vichwa vya habari vya magazeti. Wakati huo ukijiandaa kumsikia mkurugenzi huyu wa USAID kupitia idhaa ya taifa TBC Taifa, ambayo yeye anasema tangu miaka ya 80 alikuwa akiisikiliza vizuri sana, wakati huo ikiitwa Radio Tanzania Dar es Salaam. Florence, karibu.